Kipi kizuri zaidi, naibu waziri au kuwa full waziri?
La, ni swali la kiuchokozi kidogo, lakini kibinadamu hakuna ambaye hapendi kwa kadri ya Mungu anapomjalia kupiga hatua kutoka hapo alipokwenda mbele kidogo.
Yeah, ndio manake.
Sasa naibu waziri ni msaidizi wa waziri, na kiutawala naibu waziri hana portfolio, sababu portfolio ile ni ya waziri mwenye dhamana. Unasema naibu waziri hana dhamana, maana dhamana ni ya waziri wake. Sasa kibinadamu kama ninavyosema kwamba kila mtu anapenda kuona anafanikisha mambo na tafsiri ya mafanikio ni kusogea kutoka hatua iliyokuwepo kwenda mbele kidogo. Kwa hivi ukiniuliza mimi kama mwanasiasa, vyovyote vile nijibu ni kwamba unapokuwa umepanda cheo unafurahi kama ambavyo inavyotokea kwenye sehemu yote ya kazi.
TANESCO imekuwa na monopoly ya soko la umeme kwa miaka mingi sana. In fact, tokea nimezaliwa TANESCO imewakuta. Kwa maoni yako, unadhani ni nini kimefanya TANESCO kushindwa kucapitalize that advantage na kufeli kabisa kukidhi mahitaji ya soko hili?
Naam, ziko sababu nyingi, lakini kubwa kabisa kwa sababu tunapoongelea habari ya uendeshaji wa shirika kama la TANESCO na kama ilivyo mashirika mengine, kimsingi msingi wake mkubwa lazima uwe na uwezo wa kifedha kuweza kuhimili gharama za utoaji huduma hizo na uwe na uwezo wa kuongeza huduma hizo na kuzisimamia kwa muda, yaani kwamba uwe na uwekezaji katika hizo shughuli unazozifanya, yani shughuli hizo endelevu. Sasa kinachotokea hapa kwenye shirika la TANESCO, shirika la TANESCO limepitia katika hatua mbalimbali. Limepitia wakati wa misukosuko, ilikuwa na wakati wa neema. Historia inaonyesha, mimi na wakati tukiwa dogo sana, miaka 80, shirika la TANESCO lilikuwa kati ya mashirika bora barani Afrika. Wataalamu wake wengi bado wako pale pale, vichwa bado viko pale pale. Kwa hivyo changamoto zingine zimekuja ni za kiuongozi. Kwa mfano, wote tunakumbuka tangu mwaka 1997 hadi mwezi wa 9 mwaka 2005 shirika la TANESCO liliwekwa kwenye orodha ya mashirika yaliyokusudiwa kubinafsishwa. Sasa unaongelea habari ya miaka 8, karibu miaka 9. Hapakuwa na uwekezaji wowote wa aina yoyote kwa sababu limewekwa kwenye orodha ya mashirika yaliyokusudiwa kubinafsishwa. Kwa upande serikali ilichangia, maana shirika la TANESCO shirika la umma. Nikitaka kuwa mkweli lazima niseme kwamba serikali ilichangia, ingawa haikuchangia kwa nia mbaya. Serikali ilikuwa na nia njema kwamba iangalie utaratibu mzuri wa kuendesha mashirika yao, kwa sababu ilikuwa ni kipindi, ilikuwa ni wimbi la mashirika mengi yalibinafsishwa na TANESCO nayo ilikusudiwa. Sasa dhamira ilikuwa njema, lakini ndio ikaja na matokeo yake kwamba tumelikwaza shirika kwa kutolisaidia kwa muda mrefu. Sasa nataka kusema mwaka 2008 tumetunga sheria mpya ya umeme. Sheria mpya ya umeme ile imeondoa ukiritimba. Kwa hivyo sasa hivi hakuna ukiritimba kwenye sekta ya umeme. Inaweza kuja kampuni binafsi ikazalisha, ikasafirisha umeme na ikatafuta wateja wake ikauzia umeme, ili mradi imepata kibali kutoka EWURA ambao ni mamlaka ya udhibiti wa masuala ya maji na umeme. Kwa hivi sasa hivi ile dhana iliyokuwepo zamani kwamba TANESCO wana ukiritimba tuliondoa kwa sheria mwaka 2008. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana hilo, wananchi na Watanzania wakaendelea kuifahamu.
Sawa. Moja sababu kubwa ya TANESCO kuwa na uhaba wa fedha ni kwamba wanazalisha umeme kwa gharama kubwa zaidi kuliko wanavyouza. Je, unaweza kutuambia hili lilifikiwaje na nini kifanyike kuondoa hali hii?
Baraka, natamani Watanzania wengi wote, sio wengi sana, natamani Watanzania wote wangeelewa kama unavyoelewa hili swala. Kwa sababu kuelewa kwa Watanzania, unajua mojawapo ya ufumbuzi wa tatizo ni kuelewa tatizo. Watanzania wengi kama wangekuwa wanaelewa hili unachokisema kwamba kwa muda mrefu TANESCO imekuwa ikizalisha umeme kwa gharama kubwa, lakini inauzia Watanzania au wananchi au wateja wake kwa bei ndogo. Hivyo kwamba mapato inayopata hayawezi kumudu uendelezaji wa hiyo huduma inayoitoa. Lakini huku nje wananchi wa kawaida wengi wanalalamika kwamba gharama za TANESCO ziko juu. Sasa hiyo ni changamoto ambayo tunayo. Lakini tulichofanya ni nini? Tumesema mwaka, kwa mfano mwaka huu nakumbuka pale bajeti yetu ilirudishwa pale kwa sababu watu hawakuona fedha za kutosha kuhimili mgao wa umeme. Tulipokwenda mara ya pili tukaenda na mpango ambao ulituwezesha, ulitupa fursa zaidi ya kujipanga. Lakini nachotaka kusema, mojawapo ya mambo tuliokuja nao kwenye mpango ule, tumesema lazima tufikie mahali wa Tanzania tukubaliane na hali halisi kwamba huduma ya umeme si huduma ya bure, sio kitu cha bure hiki, kwamba haiwezekani huduma ikatolewa bure kwa sababu hakuna popote pale duniani inakofanyika. Kwamba mojawapo ya vigezo ambavyo tumekuja navyo na sababu za msingi tulizokuja nazo, lazima tukubali kwamba TANESCO anahitaji kuwezeshwa, apate support ya kila Mtanzania.
Kukubali kwamba atoze bei inayostahili inayomwezesha kurudisha gharama zake na aendelee kuwekeza zaidi kuendelea kutupa hii huduma ya umeme. Sasa tumefanya TANESCO sasa hivi, kama unafuatia taarifa za habari za nyumbani, wamepeleka maombi kwa mdhibiti EWURA ili awaidhinishie mabadiliko ya bei walau angalau yawe yakaribiane na gharama halisi wanazozitoa. Lengo kwa kweli ni kutoendeleza huo utaratibu uliopo sasa wa kuendelea kutoa huduma kwa gharama kubwa na kukusanya kidogo, kwa sababu hiyo haitusaidii sana. Wananchi watalalamika, lakini tunapaswa kuwaelimisha waelewe.
Okay. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete ameteua bodi mpya ya wakurugenzi wa TANESCO. Nafikiri inaongozwa na General Mboma kama sikosei. Unaweza kutuambia hii bodi mpya ina mikakati au mipango gani ya kuisaidia TANESCO kutimiza majukumu yake ambayo bodi iliondoka ilikuwa haina?
Bodi nimeiteua mimi, bodi inateuliwa na waziri kwa utaratibu, lakini Mheshimiwa Rais anateua mwenyekiti.
Ah, sorry. Ah.
Na mapendekezo yale waziri kwa utaratibu uliopo, waziri ndio unampendekeza au unapeleka majina kwa mwenyekiti yasiyopungua matatu ya kwa Mheshimiwa Rais, afu Mheshimiwa Rais anateua jina mojawapo la mwenyekiti wa hiyo bodi, halafu sasa ukishapata wewe waziri mwenye dhamana unateua bodi. Kwa hiyo bodi tumeshaiteua na sasa hivi inaendelea kweli chini ya Jenerali Mboma inafanya kazi, na tumefurahi kwamba tumepata mwenyekiti ambaye ni kati ya wazalendo wa kweli wa taifa letu, na tunaamini kwamba kwa uwezo wake wa utendaji kazi ataendeleza kazi nzuri iliyofanywa na bodi iliyopita. TANESCO kama shirika la umma linatekeleza pamoja na mipango yao walionayo ya kiuendeshaji, lakini pia kuna mipango ambayo lazima watekeleze kutokana na sera za taifa.
Mm.
Sasa sera za taifa leo, TANESCO kama shirika la umma wanatekeleza mipango ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2010-15, kama ilivyokuwa ilani ya 2005 2010, yako mambo tumeyaorodhesha. Moja ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa hakika, kwa maana ya kuendeleza vyanzo mbalimbali. TANESCO bodi hii mpya inatakiwa iendeleze, na wao wamekuja hapa kwa utaratibu wa kawaida. Hii bodi mpya imechukua majukumu, inaendeleza majukumu yaliyofanywa na bodi ambayo muda wake uliisha. Maana hapa ni swala la kupokezana vijiti, kama vile ambavyo inatokea leo mimi waziri wa nishati na madini, kesho anaweza kuwa waziri mwingine.
Mm.
Inapotokea kwenye urais miaka 10, Mheshimiwa Rais aliyekuwepo anakabidhi kijiti kwa wengine. Ni utaratibu kwenye bodi miaka mitatu mitatu. Kwa hivyo tunachosema wao wana jukumu la kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa uhakika. Lakini pili, lazima kuimarisha hizi njia za ile miundombinu ya umeme kwa maana ya usafirishaji na usambazaji, lazima iwe ya ukweli.
Mm.
Lakini pia tumekubaliana kwamba watekeleze azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba inapofika mwaka 2015 walau tuwe tumewawezesha Watanzania wasiopungua 30% kuwafikishia umeme.
Mm.
Leo hivi ni 16% tu.
Yeah.
Kwa hivyo lazima tuwe tumetoka hapo. Yaani kati ya mambo ambayo tumeelekeza, wasimamie makusanyo ya mapato ya TANESCO, wasimamie utendaji unaokubalika kwa viwango vinavyostahili na kuboresha huduma zao kwa wateja. Haya ndio mambo ambayo tumewakabidhi pamoja na mambo mengine mengi.
Kwa kipindi cha miaka 50 taifa letu limeweza kuwapa asilimia 16 tu ya Tanzania access na umeme.
Naam, naam.
Yeah. Serikali hii ambayo unaitumikia sasa hivi ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete ina azma ya kuwapelekea asilimia 30 ya Watanzania umeme by 2015.
Naam.
So swali langu linakuja, una mpango gani ambao wenyewe mnaweza mkaachieve sasa hivi kitu ambacho kimetuchukua miaka 50 mnataka kukiachieve kwa miaka 5? Isn't that been too ambitious au mna kitu sisi hatujui wananchi bado?
Naam, swali zuri. Kwanza ukiniuliza mie nadhani kwamba hata hiyo 30% ndio maana tumesema walau iwe 30%, lakini lengo kwa kweli ikiwezekana ndani ya miaka 4 iliyobaki hii tuzidi hapo. Na tunaweza kufanya hivyo kwa sababu sasa hivi kuna miradi mingi inaendelea.
Mm.
Tunaamini kufikia mwisho wa mwaka kesho tutakapofanya tathmini kujua ni kiasi gani cha Watanzania wamefikishiwa huduma ya umeme, tutakuwa tumeingia labda karibia 20%, kwa sababu tuna miradi kwa mfano sasa hivi katika mikoa 16 kuna miradi ambayo inatekelezwa kupitia wakala wa nishati vijijini.
Mm. Mm. Mm.
Inaendelea sasa hivi na miradi yote ile Rural Electrification inaitwa REA, Rural Electrification Agency, Rural Energy Agency ni wakala wa nishati vijijini.
Rua. Rare. Mm.
Inasimamia utekelezaji wa miradi katika mikoa 16 kwa sasa hivi. Imeanza kutekelezwa mwaka jana, mingine mwanzoni mwa mwaka huu, miradi ile inakamilika mwaka kesho.
Mm.
Lakini pia tuna miradi inayotekelezwa kupitia utaratibu wa fedha tuliyoipata kutoka msaada wa Marekani MCC, mikoa 6.
Mm.
Hiyo miradi inakamilika mwaka kesho mwezi wa 5. Hii miradi ya REA, mradi utakaochelewa kabisa unakamilika mwezi wa 9 mwaka kesho.
Mm.
Sasa kuna miradi mingine ambayo tunawafadhili kutoka shirika la maendeleo, Benki ya Maendeleo ya Afrika katika mikoa kama minne hivi. Bado tuna miradi mingine mingi ambayo tunaendelea kuibua na TANESCO mwenyewe anafanya. Ndio maana nasema kwa kujiamini, kwa uhakika kwamba ndani ya kufikia mwaka 2015 lazima tutakuwa tumefikia hiyo walau 30% ya Watanzania. Na hii 30% ya Watanzania sio kwa kichwa. Sisi tathmini zetu ni kwenye family house, family ni household, kwa nyumba.
Yeah, nyumba eh.
Kwa hivyo hilo tuna hakika kabisa kwamba tutafika hapo kwa sababu tunaona kabisa tunakoelekea. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini ya pili, kama unafuatilia vizuri, mwaka huu wakati wa budget, serikali mwaka huu kwanza imezindua mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya taifa. Tuwe na vipaumbele katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo ya taifa letu. Sasa tumesema katika miaka hii 5 kipaumbele cha kwanza ni swala la energy, swala la umeme. Sasa umeme hapo kuna uzalishaji, usafirishaji na usambazaji.
Mm.
Sasa ukiunganisha na mipango inayotekelezeka sasa pamoja na hii azma ya serikali ya kuweka kipaumbele sekta ya umeme, maana yake ni kwamba fedha zinazotengwa kuanzia bajeti ijayo zitakuwa nyingi sana kwenye masuala ya umeme, tofauti na bajeti tuliyokuja nayo, kwa sababu ya mwaka huu tulisema ilikuwa ni transition, ilikuwa ni ya mpito.
Mm.
Bajeti halisi ambayo ita reflect kwamba sekta ya umeme ni sekta ya kipaumbele kama ilivyotajwa kwenye mpango wa miaka 5 wa maendeleo ya taifa, itajionyesha kwenye bajeti ya mwaka ujao. Tutakuwa na fedha nyingi za kuimarisha miundombinu, tutakuwa na fedha nyingi za kuwasambaza umeme vijijini. Ndio maana tunasema kwa hakika kwamba kufikia mwaka 2015 hatuwezi kuwa tumeshindwa kufikia hilo lengo. Tuna hakika kwamba tutakuwa tumelifikia bila wasiwasi.
Asante mheshimiwa. Sasa tuende kwenye eneo letu la mwisho la majadiliano na ni hasa kilichokuleta hapa. Umekuja kwa ajili ya kuhudhuria au kui present serikali kwenye Tanzania Investment Forum 2011. Hizi forum kwa sio tusiozijua au tusiozizoea, umuhimu wake huwa ni nini hasa na namna gani tunafaidika nazo?
Asante sana. Ni kweli niko hapa kwa niaba ya serikali. Ilikuwa tuje mimi, Mheshimiwa Dr. Mary Nagu kama waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu anashughulikia mambo ya uwekezaji, na Mheshimiwa Mkulo kama waziri wa fedha na viongozi wengine, lakini kutokana na ratiba, mwingiliano wa majukumu mbalimbali ambao nao ni ya muhimu tu, wenzangu wamenituma mimi niwakilishe nchi kwenye hii kongamano la, ikiwa ni sehemu ya sherehe za ikiwa ni sehemu ya kusherehekea miaka 50 ya uhuru hasa Tanzania bara. Sasa mada ilikuwa hapo kama unavyosema, ubalozi wetu, na tunashukuru sana mheshimiwa balozi wetu hapa ndugu Kallaghe kwa kushirikiana hii kampuni ya mashirika la Country Factor ambao kwa pamoja wameratibu kufanyika kwa mkutano huu. Forum hii ni muhimu sana. Umuhimu wa hii forum ni kwamba kwanza mnapata fursa ya kubadilishana mawazo, kwa sababu hapa sisi tulikuwa tunaongea na wawekezaji, tupo viongozi wa kiserikali, lakini pia wako wawekezaji upande mwingine na wadau mbalimbali katika sekta, viko vyombo vya habari. Sasa uzuri wa hii forum, mnapata fursa ya kubadilishana mawazo, lakini kwa maana yake ni kwamba sisi kama serikali tunapata fursa ya kuwasikia wenzetu wanasemaje. Wewe ulikuwepo, wote tulikuwepo, mmeshuhudia wenzetu wanavyoitathmini Tanzania kwenye miaka 50 hii iliyopita. Kwa kweli sina hakika kwa ni kiasi gani Watanzania wamepata taarifa, lakini nadhani ilikuwa ni kitu cha kujivunia sana. Wote tulikuwa pale, uliona jinsi ambavyo wenzetu wanatathmini, wana appreciate, wanakiri wenyewe kwamba serikali ama taifa la Tanzania limepiga hatua kubwa katika miaka 50, na hasa kwa kuangalia sera zake ambavyo inaendelea kuziboresha na sheria zilizopo, mazingira ambavyo inayaboresha, wote wameisifia Tanzania na kukiri kwamba tunakwenda vizuri. Sasa habari kama hizi tulitamani ziwe zinasemwa nyumbani, na sisi tunajitahidi kwa kadri itakavyowezekana zisemwe.
In fact hilo lilikuwa swali langu lingine linalofuata. Ni kweli yani kiuchumi sasa hivi na miaka
50.
ijayo wanatuweka predictions ziko juu sana, na wenyewe it was clearly wenyewe wanagombania, wanataka kuigombania Tanzania.
Yeah. Juu sana. Sawa sawa kabisa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kama nchi yetu ina hizi opportunity zote, kwa nini sisi wenyewe hatuzioni au hatuchukui advantage?
Yeah.
Au ndo kama Waswahili wanavyosema kwenye miti hakuna wajenzi.
Naam, moja ni hilo kwamba iko changamoto, nadhani tuendelee kushirikiana tu na fursa kama hii mlionipa, nadhani itasaidia pia kuongeza uelewa wa Tanzania kwamba kwanza kikubwa lazima tujiamini kwamba sisi kama taifa Tunakwenda vizuri. Hatuhitaji kuwa na hofu kwa sababu wenzetu ndivyo wanavyotuona na wao hawana sababu ya kusema kutusifia sisi, kutukweza mahala ambapo hatustahili.
Kutukweza.
Kwa sababu ni kwa nini watusifu sisi? Hakuna sababu yote, kwa sababu hizi nyingi nyingi zimeendelea hizi zinatusifu kwa ajili gani?
Yeah.
Wamesema kwa kadri ambavyo wanatufanyia tathmini, kwa jinsi ambavyo tumefanya vizuri. Kwa hivi mimi naamini kwamba iko changamoto hapa. Nadhani sisi kama serikali, viongozi mbalimbali, wadau kama nyinyi vyombo vya habari, tuendelee kutumia takwimu kama hizi ambazo zimewasilishwa kwenye mada hapa, zilizowasilishwa kwenye hii forum. Nadhani vyema sana zikiendelea kutumika. Na sasa hivi tuna social media. Social media ni muhimu sana, kwamba kwa kadri ambavyo itaendelea kutusaidia kufikisha taarifa kwa umma, ndivyo ambavyo wananchi wengi watazidi kuelewa taifa lao, tuko wapi, tunafanya nini na nini matarajio ya nchi. Watu wanashindana kutafuta mafuta pale Tanzania. Tuna madini kama hivyo, tulichochimba sasa hivi hakijazidi hata 10%, lakini leo sisi ni wanne barani Afrika katika uzalishaji wa madini hasa dhahabu. Je, tukichimba walau 50% ya rasilimali tulionayo tutakuwa wapi? Hiyo gesi ndio kuvumbuliwa hiyo. Tunafanyaje? Sasa hivi tunajenga bomba la gesi jipya kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Tuongezee uwezo wa kuleta gesi nyingi zaidi, itumie kuzalisha umeme, itumie kwenye viwanda, isafirishe, itumie kwenye mazao mengine au bidhaa nyingine ambayo inatumika katika viwanda kwa maana ya manufaa wa Tanzania. Yako mambo mengi tunafanya, wenzetu wanatuona, lakini msingi wa yote yote haya ni amani ambayo tunayo. Kwa sababu sifa moja kubwa ya kuwa tamanio la wawekezaji ni kuwa na usalama wa kisiasa. Ukishakuwa na amani ya kisiasa, mambo mengine yote yanafanyika. Unaweza kuwa na fursa ya kiwekezaji, lakini kama hakuna amani, wawekezaji hawezi kuja. Kwa hivyo nadhani hili ni jambo la msingi wa Tanzania tuendelee kulibeba. Sisi tunaendesha siasa, tunaendesha nchi yetu kwa utaratibu wa vyama vingi, lakini mimi nawashauri wanasiasa wenzangu kwamba tusije tukathubutu kuchezea amani tulionayo. Tufanye mengine yote, lakini hapo kuhusu swala la amani lazima liwe msingi wote, kwamba amani ni kitu cha msingi, ni muhimili namba moja kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Sisi wenyewe tu hatuoni wala hatutaki kuchukua advantage na mali na nini tulizokuwepo.
Miongoni
Yaani kwamba mpira uko kwetu, sisi wenyewe tuna lazy about.
mimi naamini sawa sawa. Sawa sawa. Nadhani hili ni kama nilivyosema ni miongoni mwetu baadhi, maana hatuwezi kuwahukumu wote.
Wote. Yeah.
Wapo watu kabisa ambao wanasema kidete kama nyinyi mnavyofanya hivi, mnaona ukweli, watu wanaendelea kuelezea mazuri tunafanya, lakini kikubwa pia niombe sana vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari vina fursa, vina nafasi kubwa sana. Vyombo vya habari ndio hasa tegemeo la wananchi kutokana na yanayoendelea katika nchi, kwa sababu si rahisi kwa kila mwananchi kujua yanayoendelea katika kona ya nchi upande mwingine, lakini kupitia vyombo vya habari wananchi wanapata ukweli wa mambo yanavyoendelea katika nchi yao.
Sasa.
Kwa hiyo mimi naomba tu tuendelee kuwaelimisha umma, lakini kubwa tujiamini, tujue kwamba changamoto zipo, lakini hizi changamoto ni za mpito. Tunakoelekea tunakwenda vizuri.
Yeah. Uligusia kuhusu nafasi ambayo ubalozi ilifanya kutayarisha ili kongamano katika mizani ya 10, 10 kuwa ndo maximum, unawapa ngapi kwa jitihada walizozifanya?
Kiukweli si rahisi sana mtu kupata 100%. Lakini mimi nakwambia walichofanya hapa, mimi nadhani wamefanya karibia 100%, kwa sababu umeona kwanza mahudhurio yalikuwa mazuri, lakini kikubwa mada zilizowasilishwa pale. Kwa hivyo mimi naupongeza sana ubalozi wetu wa Tanzania, umejitahidi sana kadri ilivyowezekana, na hata kama sio 100% basi hawezi kuwa chini ya 99%.
Kwa hiyo mheshimiwa, itakiwa haki nikisema kwamba sisi walipa kodi, kodi yetu imetumika sawa sawa kutokana na ubalozi ulichokifanya juzi.
Naam, na mimi kwa kweli natumia nafasi hiyo kumpongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa balozi wetu Mheshimiwa Kallaghe kwa kazi kubwa aliyofanya, pamoja na uratibu wengine Country Factor, na nyie wenyewe wadau mlioko huko Tanzania mnaotuwakilisha, kwa sababu mmejitahidi sana kwa kadri mlivyoweza kuwapa ushirikiano na kuhamasisha wawekezaji waliokuja, na tunawashukuru wawekezaji, wadhamini wote waliofanikisha shughuli ile. Imekwenda vizuri na huko tunakoelekea nadhani tutakuwa tunafanya vizuri zaidi.
Unafikiri wakati umefika serikali na ubalozi, sio hapa Uingereza tu na balozi zetu dunia nzima, kuongeza zaidi mikutano na kuisambaza kwenye sekta nyingine apart from madini tuna energy?
Naam, ni jambo sahihi kabisa, jambo mwafaka, kwa sababu Kama nilivyosema lina manufaa makubwa, lakini nataka tu kusema kwamba haya mambo yamekuwa yakifanyika. Mabalozi wetu wengi katika nchi mbalimbali wamekuwa wakiorganize, huwa wanaitisha makongamano kama haya, mikutano kama hii. Mara nyingi tumekuwa tukihudhuria, na kongamano kama hili nadhani sisi tungelifanya kwa kila mwaka kwa hapa Uingereza lingesaidia sana kutupa manufaa kama taifa, na nadhani jambo la heri.
Sasa tuna miaka 50 sasa. Kwa maoni yako, ukichukulia mabadiliko ya uchumi, kisiasa, misukosuko yote tuliopitia, vita, ukame, nini, unafikiri tuko sehemu muafaka au tungejitahidi kidogo?
Naam, ukiangalia tulikopitia, tunakoelekea na mipango iliyopo, kwa sababu mustakabali wa nchi yetu lazima tuangalie kutokana na mipango tulionayo. Kama taifa tumejifunza vizuri, kama taifa tumejionea yaliyotokea na Tanzania wengine wengi na hata wanadunia wengine ambao wanatuona Tanzania kama ninavyoona mimi kwamba taifa la Tanzania linakoelekea kuzuri. Neema ipo, inakuja, na kwa hakika sisi tunaendelea kutisha kama mojawapo ya nchi za hii dunia kwa sababu ya rasilimali tulizonazo. Kama unavyosema, tuna madini ya kutosha mengi, tuna gesi, hatujapata mafuta, lakini angalia shughuli zinazoendelea za utafutaji wa gesi na mafuta zilivyo. Wakubwa, makampuni yote makubwa duniani unayoyafahamu yako Tanzania tafuta mafuta na gesi. Makampuni ya madini mengi yako Tanzania. Ukijumlisha na mipango tulionayo, uwekezaji kwenye umeme tunakwenda vizuri, uwekezaji kwenye sekta zingine kama kilimo. Sasa hivi sisi ndio food house kwa nchi, tumekuwa ni food powerhouse kwa nchi za Afrika Mashariki. Leo sisi ndio tunafanikisha kuwauzia chakula majirani zetu ambao miaka nyuma ndio tulikuwa tunategemea. Leo hii ukiangalia ulali wa biashara katika nchi, balance of trade katika nchi za Afrika Mashariki, sisi kwa mfano Kenya na Tanzania ndio uchumi, nchi zenye uchumi mkubwa katika nchi tano za Afrika Mashariki. Sasa hivi Wakenya kwa mwaka wa tatu mfululizo ndio wananunua zaidi kutoka kwetu kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo unaweza kuona trend inavyobadilika. Kwa hivyo uchumi wetu unakwenda kasi, unakwenda vizuri, lakini pia tumeboresha miundombinu ya barabara kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi tuna mkakati wa kuimarisha reli, bandari zetu. Nadhani tunakwenda vizuri, na mimi na hakika kabisa kwamba kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyojalia tutafanikisha na taifa la Tanzania litaendelea kuwa taifa linalotamaniwa na wengi.
Naomba Mungu ikifika 2015 tufikie hiyo 30% ya Watanzania.
Nashukuru sana, nashukuru sana, na mimi naendelea kushukuru sana wewe na wenzako na kampuni yenu kwa kweli kwa kunipa fursa hii. Lakini kikubwa ni kwamba nataka nikuahidini kwamba sisi kama watumishi wa umma na hasa kwenye sekta hizi za nishati na madini tumejipanga vizuri, na kama nilivyosema tunakoelekea ni kuzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu Watanzania watushuhudia matokeo ya kazi nzuri inaendelea kufanywa wakati tunasimamia rasilimali hizi. Na kama nilivyosema mwaka 2015 lengo kwa uchache kabisa hiyo 30% ya Watanzania kuwa wamefikishwa umeme kimsingi ni jambo ambalo halijadiliki kwa sababu liko kwenye mpango na sisi tunaendelea kutekeleza. Tunahakikisha Watanzania tutafikia kwa sababu tumejipanga vizuri, lakini pia tunaona mwelekeo wa rasilimali zipo, na pia kwa kuwategemea wadau wa maendeleo wa hisani mbalimbali tunakwenda vizuri, jambo ambalo azma yetu itakamilika kwa manufaa ya Watanzania.
Kabla tujamaliza hili swali langu la mwisho la kibinafsi, we Simba Yanga, sababu najua unamcheza mpira mzuri, nataka kujua timu yako.
Mimi ni mwana Simba mwenye kadi tafadhali.
Asante sana.
Nakushukuru sana, asante sana.
Yeah.